Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wakati Harmonize akiendelea kufanya yale ambayo ameendelea kuyafanya, unaambiwa WCB sasa hivi wako mbioni kuweza kumsaini msanii wa mziki nchini Tanzania ambaye anaenda kwa jina la MARIOO. Na MARIOO ameongeza ukaribu sana na WCB, na tumekuwa tukiona baadhi ya picha nyingi ambazo MARIOO amekuwa akizipiga na baadhi ya picha zingine ambazo zimekuwa zikipigwa pia ambazo zinakuwa zinamhusisha MARIOO pamoja na Chibu Dangote, wote kwa pamoja wakiwa kwenye mfanano wa pozi ambazo zinaendana. Kama mnakumbuka, siku ya juzi MARIOO alipata airtime ya kuweza kusafiri ndege moja pamoja na Chibu Dangote wakati wanaelekea nchini Nigeria kwenye tuzo za Sound City MVP Awards 2020 ambazo zilitolewa pale Lagos, Nigeria. MARIOO alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walijipatia airtime ya kuweza kusafiri pamoja na Chibu Dangote. Kwenye ndege kulikuwa kuna picha kadhaa ambazo walizipiga, picha ambazo ziliweza kuleta ukakasi kidogo mitandaoni. Watu walizungumza mengi, lakini kwa upande wa MARIOO aliweza kusema kwamba mtu badi, yani watu wawili wabaya zaidi, MARIOO pamoja na Chibu Dangote, wote kwa pamoja ikiwa wamekaa kwenye pozi ambazo zinafanana. Lakini pia kulikuwa kuna mfanano wa baadhi ya vitu. Kwa mfano, MARIOO alikuwa amevalia miwani fulani hivi, then Chibu Dangote tena miwani fulani hivi, vitamba fulani hivi vichwani wote, lakini pia pozi za midomo yao. Ni vile tunafahamu ya kwamba MARIOO ana asili ya mdomo mkubwa, lakini pia Diamond Platnumz ana asili ya kuwa na mdomo mkubwa vile vile. So ikawa imetengeneza chemistry fulani ambayo inawafanya waweze kufanana kwa namna moja ama nyingine. So ilikuwa ni moja kati ya story kubwa zaidi ambazo ziliweza kuonekana mitandaoni, na karibia kila mmoja ambaye alipata airtime ya kuweza kuangalia kila ambacho kilikuwa kinaendelea, basi alisema oh yeah, hapa kuna jambo ambalo linaweza likaja likapikika. Sasa kutokea kile kipindi ambacho MARIOO alianza kujifananisha na Chibu Dangote na kipindi hiki ambacho sasa hivi kuna picha ambazo zinavuma sana mitandaoni, na miongoni mwa picha ambazo zinavuma ni hii picha ambayo unaitazama hapa live kupitia HB TV, ambayo pia inamuonesha MARIOO pamoja na Diamond Platnumz wote kwa pamoja wakiwa wamejumuika. So moja ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vina trend right now ni kuhusiana na MARIOO kusainiwa ndani ya WCB, na inasemekana yuko mbioni na huenda mwaka 2020 akawa ni msanii halali kabisa kutokea pale WCB. Hebu niambie yapi ni maoni yako kwa wewe kwa kila ambacho kinasemekana zaidi juu ya usajili wa msanii mwingine mpya pale WCB, ambapo MARIOO ameweza kuingizwa kwenye hiyo competition ama possibility. Wewe ni yapi maoni yako juu ya hili? Unaweza kuniandikia kwa njia ya comment and has_billion. Nitahakikisha pia hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.